Mm.
Ushaona?
Mm.
Kwa mimi wakija pale wanakuja kwa ishara, si unajua zile.
Mm.
Wanatoa hela. Yaani sasa hela ya kule sasa kama na shilingi ngapi unajua?
Mm.
3,000 ya huku bangi moja.
Bangi moja.
Huku sisi tunanunua 300 mpaka 500.
Mm. Ah, hela yako iko vizuri.
Skanka. Hela ipo vizuri. Kwa hiyo nika tunazidi kuishi sasa jinsi kila siku unavokaa kama vile bubu, unasikia jinsi watu wanavyoongea.
Mm. Ah, unakuwa
Salamu nini unakuwa wewe unakalili. Sio kama mtu atakuja kukufundisha si bwana eti hivi hivi.
mm.
Utafundishwa machache. Lakini mengi utaelewa jinsi wewe unavyoishi sehemu na watu wanavyoongea.
Sababu ni lugha ambayo inazungumzwa kila siku.
Ni lugha ambayo inazungumzwa kila siku. Kwa hiyo utaelewa tu.
Mm. Mm.
Ushaona? Kwa hiyo tukawa tumeishi maisha yakawa mengi, kwa hiyo nikaelewa.
Sawa. Mm.
Tukaishi. Maana natakiwa tutoke tuende sehemu fulani hapa Port Elizabeth.
Mm.
Huko ndo tukaanze maisha. Huku mji huko mambo yatakuwa vizuri.
Mm.
Kumbe jamaa anaenda kule, kumbe kule ana michongo yake. Sababu kule Port Elizabeth nyingi nyumba za chini, afu kule wengi wanakaa mabosi mabosi, yani kama vile wazungu wazungu, mji mwingine tofauti na ule mji ambao tuliokuwepo.
Ni mji mwingine huo. Mm. Mm.
Kwa hiyo tukaona poa, tukusanya vile nguo vyetu, yani pale ondoka na nguo zako tu. Sababu kila kitu unazikuta hapo hapo
Haya ni kwenye nyumba, mfano kipanga, kila kitu kipo, makabati, manini, ma TV, nini, kila kitu.
kwenye nyumba, yani umo umo kabati nini, yani kila kitu. Yani wewe utaongeza vitu vichache tu.
Furniture zote unazipata.
Kila kitu unazikuta humo humo. Kwa hiyo mwenyewe hela yako ndio itakufanya azii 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 hela yako wewe mfukoni jinsi ninavyoongea.
Mm.
Ushaona? Kwa hiyo tukatoka tukahamia kwa mji mwingine.
Port Elizabeth.
Kwa mji mwingine alikuwa ashaandaa yeye mwenyewe mazingira yake mwenyewe kila kitu.
Mm.
Ndio maana akaondoka na mimi pale nimshikie dambo.
Mm.
Kumbe sasa yeye ndugu yangu akawa ana michongo mingine tofauti na ile ya kuuza bangi. Kwa hiyo akawa anatoka mchomoko yani.
Mm.
Anaenda kuiba, yani kupiga robali, kesi za ujambazi.
Mm.
Na yeye akawa na chuma kama yeye, bunduki yani.
Chuma. Ah, okay.
Ila sisi tulikuwa wageni, tulikuwa tujui, na wao alitaka kutuonyesha kwa mara ya kwanza.
Mm. Mm.
Sisi tukawa tumebunda, tupo tupo, yani tupo tupo tu, yani wenyewe tunaelewa mtu mpo mpo tu, hamna mishi yoyote, yani nyinyi mnaishi kwa kufuata wale, kwa wale ndo nyinyi ndo kila kitu, yani kwa nyinyi mnaishi kwa kufuata wale.
Mm.
Kwa hiyo tukakaa tukawa tunaishi maisha yakaenda mdogo mdogo, akachonga michongo yao. Mara akatoka dele akanatoka narudi. Toka narudi. Sisi tupo huku tunauza bangi mdogo kilugha tayari. Nikishajua jua kidogo kidogo, si unajua zile.
Mm.
Alafu na kule sana wanaongea sana Kiingereza.
Mm.
Port Elizabeth, si unajua? Kwa Kiingereza Kikaburu unaongea na baadhi maneno ya Kiswahili wengi kule Wakaburu wanajua.
Mm. Mm.
Kwa utakuta pale kule hata askari anaitwa mjomba.
Nani?
Askari kama askari anaitwa mjomba.
Askari anaitwa mjomba.
Kwa wauni jinsi wa mjomba.
Ah, kwa wauni.
Sio kama kuna majina yetu sio wauni.
Mm. Maaskari huwa na majina gani majina gani?
Jinsi
Kibongo bongo huko.
kibongo bongo, kibongo bongo anaitwa afande mzee.
Mm.
Wengi wa majina mengi, wengi wanaitwa mpaka nyungu, poti, majina mengi tu yapo ya wazee, lakini kule wanaitwa mjomba.
Nyungu. Mm. Sawa. Mjomba. Kwa ukisikia mjomba si kwamba ni ndugu wa mama yako, hapana.
Mjomba sio ndugu wa mama yako, huyo ni askari.
Huyo ni askari.
Na akija maskani haina kukimbia kama Tanzania bongo.
Mm.
Kwanza kukimbia mtu akakupiga bunduki, hakujua mhalifu.
Mm.
Kwa akija wazee pale nyewe mnakaa kama mlivyo.
Mm.
Mwenye ushahidi ndo anaondoka.
Mm.
Kama mmekaa maskani ushahidi wote mmeficha, hamna mtu anachukuliwa hapo.
Ah, kwa wale utaratibu wao ni tofauti.
Anakuja ni tofauti na huku.
Polisi wa huku wao wakiwakuta maskani wanasomba tu.
Yaani haijalishi wewe upo unavuta uvuti, na hata kama umekaa eneo la maskani tu, maskani hamna mtu, wewe umefika tu mwana sehemu tu, sababu vijana wengi sasa hivi maskani wanapenda kukaa rodi.
Mm. Mm. Mm.
Kwanza ukawa umekaa rodi mwenyewe umetulia, wanakuchukua mpumzika.
Umepumzika, unakula upepo labda.
Kama hapo kidogo tulikuwa tunapoishi, unaweza kukuta kuna kibanda kama hivi, mtu anauza maji maji nini pipi pipi, double kiki za yaani double kiki, pombe za kupima hizi, konyagi hizi, pombe kali za kupima za 500 kwenye kiglasi.
Mm. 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 Pombe kali. Mm.
Nauzaga uzaga na bangi. Kwa pale ndonga zikija, hata kama abiria umesimama hivi haueleweki, maisha yetu ya kibongo si unajua ndugu yangu, haueleweki upo upo.
Mm. Mm.
Wanakuzoa, utaenda kujua huko huko, una ushahidi au una ushahidi, utajua huko huko.
Wanakubeba. Unaenda kupewa kesi huko. Lakini kule wao ni tofauti.
Kule, yani kule nchi ya sheria.
Kwa wakikukuta lazima wakukague kwamba wanakukagua na zimekuwa huku kwa bongo bongo Kumekuwa na kesi kadhaa watu wakilalamika, sasa wananchi, kwamba wanakuta askari anaweza akawakuta kama hivyo mmekaa, wakawakamata, na kwenye kuwakamata katika kipindi wanawasachi, wanawawekea vitu, mfano labda mihadarati, bangi na nini na nini, wanawasingizia hizo kesi bwana, ili mradi tu asikuache.
Kuta Imadi tu.
Unajikuta wewe mfukoni hauna hizo vitu, lakini akikusachi anatoa hizo, yani maana anakuwekea hivyo, anakubambikia kesi. Hizi kesi nimekuwa zikisikia mara kadhaa hizo, watu kwa wanalalamika lalamika sana kwa hizi kesi.
Ila huko hamna.
Huko hamna.
Huko hamna.
Huko wewe
Yaani huko hata kama anza kukushangaa
hata kama umekutwa sehemu ya watu wanavuta bangi na kama hujakutwa na bangi haukamatwi.
hauchukui au chukuliwi kabisa.
Mm.
Yaani kabisa. Na hata kama unataka kufanya uhalifu, ukinyoosha mikono juu hivi,
Mm. Mm.
hawakupigi bunduki wala nini. Hata kama labda mmeenda kuiba benki hivi, mmewachukulia watu, wewe umejichanganya na raia ambao watoka wote wamenyoosha mikono juu, unaweza kushangaa wewe unatoka.
Mm.
Tofauti na kibongo kibongo mnakamatwa wote, wale kwanza raia wote mlikuwa pale.
Mm.
Lakini unaweza mkafanya uhalifu huko ndani, uko na askari wote hapo nje, wewe tu jambazi tu mmoja ambao kama utupe ukafanya naye kama mtu ambaye msalama ambaye raia ameachiwa nini, mkatoka nje wote na mkaachwa wakaingia ndani.
Kesi kwa salama yako ni kunyoosha mikono.
Yaani salama yako tu ni kusaliti amri, yani mikono ni hauna kitu.
Mm.
Hata kama umefanya tukio pale, umeonyesha mikono juu, umefanya hivi na lakini wakazana kama kibongo bongo maskari wamekuja kwako kukutafuta eti umekimbia.
Mm.
Unashangaa ukapigwa bunduki ukafa.
Mm.
Alafu na kule matukio mengi, hata kama mtu ukifa pale watu wanapiga tape tu. Alafu kesho hamna kufuatiliana kama huko eti mtu akifa mtaani pale, mtu kafa road.
Mm.
Yaani akifa kwa hapo mtaani wote mtakuwa leo siku hiyo hamna raha, leo sika, so sika wote. Unaweza kachukuliwa watu mtu ambaye hata sio sika.
Mm.
Kule fingerprint tu mtu kakauliwa, watu wanakuchukua fingerprint, watu wanafanya kazi zao. Siku tu sasa tulipofika Port Elizabeth kama nilivyokupanga, yule akawa kumbe na mishi zake nyingine za kutoka mchomoko.
Mm. Mm.
Yaani kule sio kutoka mchomoko kwa sababu mtu anaenda kuiba usiku.
Mm.
Wanta moja hata mchana hivi au asubuhi unakuta sehemu imetulia, sababu kule wengi wanahoga wamama hivi. So unajua wazee watu ambao waenda na wabaki nyumbani, so unakuta mtu yupo, mtu ambaye age imeenda yupo nyumbani katulia bonge la mjumba, afu hela zao kule wazungu wanaweka kwenye mashelf.
Mm.
Unaona? Yaani wengi wanaweka kwenye mashelf ndani.
Wanatunza ndani
Yaani kwenye mashelf yale.
hadi sasa hivi au kwa miaka hiyo mlivyoenda nyinyi?
Yaani nahisi hata hadi sasa hivi kwa sababu watu ndio michezo yao wanaofanya hivyo. Ila sidhani, ila naona watu wengi ndo michezo yao, kwa sababu michezo hiyo ipo. Kwa sababu mtu hawezi kufanya michezo hiyo alafu ndani usijue kama kuna hela. Kwa sababu kule sio kama Bongo, sema eti nitaenda kuiba TV flat, nitaenda kuiba simu.
Mm. Mm.
Itakupeleka wapi? Haina thamani yoyote. Kwa kule hela. Hata watu wa supermarket, maduka makubwa, yani hela. Yaani wana
Hela,
hela,
pesa.
pesa.
Mm.
Unajua? Sasa tukawa tunaishi pale mtaani, jamaa ndo akawa wanaendaenda nini, michomoko nini. Sasa kirudi maisha yakabadilika, na wenyewe walikuwa watafutaji kama sisi, ilikuwa bado stage yao haijawa juu. Kwa sisi tunavyoenda nao stage yao inakuwa juu. Kwa wakawa wakaenda kufanya masuala ya mchomoko, wakirudi watogea sisi sometime vidusko dusko vidogo vidogo nini vya kutumia tumia nini, si unajua katika nino club au vipi, sio ile au kamu ile kusema shika mfeto, si unajua zile shika mfeto na kwa ukamu, yani kukugia wewe hela yani, si unajua afu wewe ndo yani mfeto ni kama vile ni mshikaji yani muuni yani, si unajua zile yani mkushi, si unajua ni kama sinavyosema mkushi, si unajua
Mm. Mm. Ah, mfeto ndo nini? Mm. Mm. Mkushi. Mkushi.
yani mkushi kibongo bongo vuta bangi.
Ah, muuni sasa huyo, msela huyo.
Yani muuni msela, yani yote ndo mkushi, si unajua zile.
Mkushi.
Kwa sababu unaweza kama msela kuna mambo mengi, unaweza kama msela mtu mwingine hauna mke ndo msela, lakini hauvuti bangi.
Sawa. Mm. Ah. Kwa Kiswahili huyo ndo msela huyo.
Huyo ndo msela
Msela ni mtu ambaye bachelor tuseme.
bachelor.
Mm. Lakini sasa
Kwa mkushi ni mtu ambaye ana smoke, yani anavuta bangi.
sawa.
Ushaona?
Anavuta sigara je? Sigara peke. Unajua kuna watu wengine wanavuta sigara tu, hawavuti bangi.
Sigara ni mvutaji sigara, anajua kuna mvutaji sigara.
Hajafika level za ukushi.
Hajafikia level ya ukushi.
Sawa.
Ushaona? Basi na sisi sasa tukatamani jinsi ya maisha zetu jinsi wanavyoishi, si unajua.
Mm.
Afu akawatuambie. Hadi wakaja stage wakawa na gari sasa, unajua wanaweza kachukuana wenyewe watatu wale watatu, si unajua zile wakanachukuana.
Wale wale watatu. Wewe na rafiki yako?
Mimi rafiki yangu tupo tu mtaani na mimi ndo nipo kwenye dambo nimeachiwa nauza bangi nauza unga, si unajua sio biashara ya mtu tofauti na Biashara yako wewe utapata, lakini tofauti na yeye anachokipata.
Mm. Mm. Rafiki yako na yeye?
Rafiki yangu yupo anatembea mgongo wangu mimi. Kwa wote tupo Dambweni pale. Ushaona? Kwa hiyo sisi tunaishi kutafuta ramani, tuelewe mazingira mali na sisi tutoke.
Na nyinyi muwe mnatoka. Yeah.
Ushaona? Sasa tukaambia washikaji zetu bwana, mwaka siku nyingi mnatoka afu hivi afu mfanye mpiga maisha gani, si unajua zile. Sisi tunauza roho wanetu, si unajua tunauza roho. Tunauza roho vipi? Sisi tunaenda kupiga mchomoko, si unajua. Sasa yule mwanangu mchezo kanaipenda afu kumbe toka kule anatoka maisha ya kibongo anakuja huku, akili yake haja kupiga maisha haya mchomoko, ni bora afe asife bongo, ni bora kafe huko.
Akafii mbele.
Kauli zao wenyewe tulikuwa tunazogeana za kugeana sumu, si unajua. Bora nikafie mbele. Kwa mwanangu akawa mtu wa kwanza kusema da bwana poa, mimi si kesho tuna sisi tutoke. Poa da. Sisi tukuja kulala, mwanangu kanigia maopo sana, wakati tunakula bangi nini, akanigia maopo, angalia maisha tuko tunaishi nyumbani, sina nini. Kwa mwenyewe nikijiangalia, mwenyewe nikijiangalia sina baba, sina mama, niko na yenyewe poa, kwa nataka nikifa kama mtu kunalilia.
Huna cha kupoteza.
Ndugu zangu wenyewe miausho, hawaeleweki wala nini. Nikaona poa, nikavaa migwalanda bwana, siku mkitoka na sisi tunatoka. Kweli balia wamepiga sababu huwezi kwenda kuiba tu from where, yani kuna michongo. Ndio ukasikia mchomoko, yani kuna michongo kwanza inaanza kuchongwa, mnakuwa mshaelewa na mna sehemu yenye husika. Sio kama kibongo bongo tu mnakurupuka, unaweza kukuta mtu unataka kumibia, kumbe hujui yule mtu ana hela au ana hela. Ila kule wanaweka tu michongo vizuri.
Yaani plani inasetiwa kabla ya siku.
Yani plan inasetiwa, mnaingia. Yaani kama kwenye movie vile ninavyokuambia ndugu yangu.
Mnaanza kusoma kwanza ramani.
Yaani mnasoma ramani. Yaani mimi ndo mara ya kwanza naenda, yani nikaona kama kwenye movie, yani tupo kwenye gari, nini tunaingia, kufika pale tunavaa maxi. Si unajua, sababu kamera lazima ziwaone nje mnavyoingia, sababu nyumba nzima ina kamera. Ila yule mama kukaa muda kwenda kwenye kamera anakuwa ana.
Hana.
Na security ya kule sio kama kamera, security ya kule ni wameweka wenyewe mionzi yao, kuna sehemu yani wao wenyewe hawapendi kugusa gusa, wenyewe wanaelewa sehemu milango au nini. Sasa wagusa sehemu mlango au kwenye mashelfu yale ukigusa alama inatoka hapa inapiga makao makuu. Haipigi mule eti ile ndi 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 ndi, makao makuu. Kwa hiyo nyinyi mnaweza mkafanya mambo yenu mkashangaa tu mnavamiwa na maskari, mkashangaa vipi? Kuna mtu katuuza. Ila wenyewe unajua Watanzania wajanja sana. Wanaelewa kila kitu. Tanzania ni wajanja sana, hata hadi wakaburu wenyewe wanaelewa kama Tanzania ni wajanja. Kwa hiyo kile kitu kwa wenyewe washakijua.
Shakijua.
Sasa kati tunaingia ndani ya jamaa, yani sio umekuwa na saulifu gani kutuambia kama tusipende kushika vitu. Kwa hiyo sisi tumeingia mle ndani kweli tumebinjuka. Wenzetu kuna mmoja mwanawetu mmoja anajua kubinjuka, kapanda mpaka kama vile ocean mbili hivi. Kapanda kaingia ndani, katufungulia si mlango, tumeingia tumemkuta mama ni mkubwa tu age na mfanyakazi, si unajua. Kwa hiyo katika sisi wenzetu tulikuwa wawili na mabunduki. Sisi wengine tulikuwa tuna mapanga, sisi tuna kama kibongo bongo, tunaona kama kibongo bongo, tulikuwa tuna mapanga. Tukafika pale tukamkuta yule dada, tukampiga bapa, tulia, asipige kelele yule bibi, tukanyoshia bunduki. Wale wenzetu wanajua kuongea kila kitu yani hadi mpaka Kiingereza nini, tofauti na sisi tunajua kuongea lakini sio ile chote hadi cha ndani, ninagusia gusia.
Mnagusia gusia yani.
Kwa hiyo akamwambia yule bibi, toa hela, bila hivyo tunakuua. Yule bibi kweli kwa sababu ameogopa kufa nini, akatoa password. Watu wakaenda pale akafanya titi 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 titi, password zikatoka. Akachukua mpunga. Tukaona yani thamani ile hela tu ambayo tulichukua ikawa kama milioni 100 hivi kibongo bongo.
Ah, hela ndefu.
Thamani yake ni hela ndefu.
Ah, yani pesa ya huko ambayo ina thamani ya milioni 100 ya Tanzania.
Ya kibongo wa Tanzania. Si unajua? Yani hela nyingi. Ushaona? Tukasichukua. Sasa kati tunatoka, mimi eti bado niondoke ule mlango nisiufunge. Basi mimi ule mlango wenyewe wana gloves zao ambao wazovaa, mimi gloves sijazivaa kwa sababu sinashika na bunduki. Wale wawili mmoja ndo kaja kutufungua sababu ana bunduki, kuingia ndani mtu ambaye hana bunduki. Kwa hiyo wana gloves zao ambao watufungulia ambao hazigusi alamu. Shauri hata mimi muda wa kuondoka, hata mimi ndo nilikuwa mtu wa mwisho. Naondoka nachukua ule mlango tunaufunga kwa wema.
Kwa wema.
Kumbe huko alamu ishapiga. Ushaona? Afu pale na sehemu yani sio mbali, yani unakuta ulinzi beli, unakuta gari yenye ulinzi security na kasehemu kama ni upande huu mtaani, so uta security yao unakuta imekaa. Kwa hiyo usalama ni kitendo cha dakika chache tu kufika. Kwa hiyo sisi kutoka pale na sisi kufika kwenye gari tu.
Gari la polisi hilo. Kwa hiyo sisi tunapanda tunaanza kukimbia. Katika watu watatu au wawili walikuwa ndo nakwambia shika dereva.
Ndio. Mm.
Ambaye alikuwa kijana anaendesha sana gari sikwambie. Yaani chita nikatoboka roho kwenye kuendesha gari.
Mm. Mm.
Alafu ana asili kama fulani ya kipemba pemba hivi. Yaani mzuri ukimwangalia lakini roho yake sikwambie.
Mm.
Yaani mzuri, si unajua yaani kama mkaladi fulani hivi. Ukimuona na jinsi alivyokuwa kule maisha ya kule, si unajua tena.
Mm.
Akawa wait hivi, yani huyo yani mtu wa kweli unaweza kumuona ni hivi unaona huyu kweli officer. Si unajua.
Mm.
Sasa zile gari zinatukimbiza sasa, si unajua.
Mm.
Yaani zikaanza zinatukimbiza nyuma sasa. Kwa hiyo sisi tukawa tunakimbia. Tunakimbia, tunakimbia, wazee wanapiga na simu sasa ndonga. Si unajua zikawa nyingi sababu hela tulizobeba ni nyingi.
Mm.
Si unajua na wale pale simu washapiga piga wale mama nini hela zinaibiwa nyingi, kwa hiyo gari zikawa nyingi nyuma zinatukimbiza. Kwa hiyo sasa ikawa tena mkimbiza. Yaani kama kwenye movie nakwambia tunavyoziangalia zile movie za transporter zile. Watu wanavyokimbizana na magari na maaskari ndo kama huko.
Mm.
Roho yangu ikaenda mbio kwa sababu ndo siku ya kwanza kufanya ile tukio, afu nikaona zangu afu naona na sababu bunduki sasa ndo zinalia sasa karibu na masikio yangu.
Mm.
Kwenye maisha yangu kasije kusikia. Nasikia papa. Sasa kwenye gari letu sisi tuliokaa ndo kuna mjomba ambaye nilikwambia ambaye alo tupokea sisi, huyo mshikaji wetu naye.
Mm.
Ambaye naye sasa kuna hii kero, sasa kwa nini anatushambulia sisi tushambulie, naye kakata bunduki hivi hivi akanaye anashambulia na ashambulia wale maskari. Pa pa pa. Sasa kwenye kushambulia shambulia, kumbe akataka kupiga piga na wao nyingi, wakaona kumbe na bunduki nao akanapiga kweli, sababu wao kuna silaha nzito.
Mm.
Kwenye kupenya penya, bahati mbaya akapigwa bunduki upande wake yeye ya hapa ya mbavu, afu kwamba hamna mtu ambaye anajua.
Huo jamaa.
Unajua bunduki ikiingia bwana baridi, hamna mtu anajua kama yeye kapigwa bunduki.
Mm.
Kwa dereva sasa kifanya yeye akaama upande wa pili, kwa akakuja kwenye magari ambayo yanakuja. Si kama kibongo bongo nakuta kuna magari yanakuja huku, mengine yanakuja huku. Sasa yeye kaja kwenye barabara pale.
Yaani kwenye barabara pale kama njia ikiwa moja tu, magari yanapishana, haya yanaenda huku, haya yanaenda huku.
Kiwa moja anapishana hivi. Kwa hiyo amepita njia ambayo si njia sio yake ya magari ambayo yanakuja huku.
Mm.
Kwa hiyo akanaenda hivi kinyume.
Ah, ameenda kinyume kwa magari akawa anayaona mbele.
Wale akawa anayaona kwa jinsi anavyoenda magari akawa anampisha. Yaani sio analogana, yani akawa anakaa kama vile anakalia ubavu, kwa magari anampisha. Kwa hiyo watu wa nyuma wale wanamfukuza ndo wanakutana na majanga sana.
Mm.
Unajua zile.
Mm.
Kwa hiyo wanaenda wakablokiwa, akafika mbele akachepuka baba. Yaani kama vile mwenyewe alichora baba yake kwa sababu asha tembea tembea sana na magari. Kule mwenyewe anaonekana kuna muda yeye akikaa zura zura sana na magari. Inaonekana kwa ajili ya hivyo kuangalia angalia njia sijui.
Mm.
Akatoka tukafika sehemu yetu moja ambayo ndo lazima wenyewe wafikage wenyewe na simu yao.
Mm.
Wanafika kunaacha gari wanaingiza sehemu, nafunga, natokea upande wa pili, tunachukua gari nyingine, tunaondoka. Sasa tunafika sehemu ile pale wote sasa tunashuka ile kwa haraka haraka, sio tena pressure tena tunakimbizwa. Sio kama kawaida ambapo mkitoka mmeenda kupiga wale wamerudi usalama wakimbizi, unajua sio tena pressure.
Mm. Mm.
Sasa tunatoka nje wote wanne. Yule mjomba hatoki. Si unajua kama vile vile kwenye huyo ambao tupokea sisi ambao siku ya kwanza au tuita ule ambaye ndo kama ndo mkubwa kwenye sisi jinsi tulipo yani.
Yupi huyo? Mm. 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 Kwenye hiyo crew yenu sasa.
Yani kwenye crew yetu ya watu watano.
Mm.
Ushaona hatoki. Sisi tukawa tunashangaa vipi? Mbona hatoki?
Mm.
Mimi ndo wa kwanza nikarudi kwa sababu yeye ndo yani kosa yeye sisi maisha yetu huko yani asingekuwa hivi japo tunaishi kiroho ngumu lakini yani yeye ndo katupokea sababu tulikuwa hatuna chochote jinsi cha kufanya.
Yaani yeye ndo amewapokea. Mm.
Ushaona ndugu yangu?
Mm.
Kwa tunamfuata pale tunamwangalia anashika hapa anafanya yani ameshikilia hivi anafanya hivi. Damu kibao, kwa damu zinaweza kumtoka mbali. Kwa hana nguvu. Kumwangalia angalia kuna nini nani tumgie huduma ya kwanza kafariki. Sasa unafanyaje sasa?
Mm.
Mwanzo ndio mkachukua tena ile maiti kwa ile yenyewe kesi.
Mm.
Ushaona? Kwa sisi tukafanya sisi tukachukua maiti tukachukua na ile gari tukaenda kutelekeza sehemu. Yaani uone sasa jinsi yani kibongo bongo mtu anaweza kwenda kutelekeza gari.
Mm.
Lakini bado tumeenda kutelekeza gari na mwili. Na ndugu yetu tunamjua lakini tunalia. Kwa hiyo ndio kumtelekeza afu baadaye tukaja kama ndugu kumuulizia mtu yani kama vile simeenda kukutelekeza.
Mm.
Anaina Yaani gari ambayo haina ushahidi wowote na haina fingerprint yoyote, si unajua.
Mm.
Kwa hiyo pale ashaonekana ni mhalifu ambao ni wahalifu ambao walikimbizwa wale.
Mm.
Tumemweka kwa wale wamemchukua maskari wameenda kumpeleka mochwari. Kwa kuna watu kama ndugu wamekuja kwa ile maiti ikafanya mpango karudishwa Tanzania.
Mm.
Kwa watu Tanzania tena huko wakawa wanazika. Kwa hiyo sisi tukawa tunazika kupitia kwenye simu, mtandao wa WhatsApp, video call, tukawa tunapiga simu, bwana wewe hivi mjomba huko nini, kwa sababu yani kama alikuwa kama vile ana umri mkubwa. Kwa hiyo ilikuwa sio kumuita brother, sisi tunamuita kama vile mjomba.
Mm.
Achana na ujomba tunaoita huku wazee, yeye kama yeye sisi wenyewe kwa lugha zetu, yani kile kibongo bongo, kwa sababu wote sio wa Tanzania tunavyoitana.
Kiio kibongobongo sasa hiyo. Mm.
Ushaona? Kwa sasa kwa jinsi tulikuwa tunavyoishi, kwa jinsi wanangu jinsi tunavyoishi nao, kwa jinsi ile show siku ya kwanza nilivyotoka, yani mimi naonekana kama nika kama vile na roho moja ya ujasiri, yani kama vile nika kama na roho mbaya hivi, si unajua.
Mm. Mm. Wewe huyo.
Kwa hiyo kwanza ile bunduki ya mjomba kwanza nikaichukua mimi nikaipigia mimi mfukoni.
Mm.
Kwanza nikaona kwanza hii ndio mahali ya kusema, kwa sababu ndio mchezo wenyewe ndio kama hii, kwa lazima uwe na kitu cha kujili. Yaani nishatoboka roho tu na kwa mtu kumwona mtu anakufa kwenye macho yangu kama hivi.
Kujilinda. Mm.
Si unajua hapo ni Mtanzania mwenzangu. Alafu kiangalia mtu aliomuua sio Mtanzania. Ni mtu tu mzungu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo sasa ile michezo sasa tukawa tunaendelea. Kwa hiyo tukawa tunaishi pale pale tunapoishi, sababu pale tushazoeleka tunaishi sisi.
Mm.
Kwa pale ni kuna account tu ya namba ya benki, kwa hiyo nyinyi mnalipia. Msipolipia nyinyi mnakuja kuhamisha, sababu kule nyumba ni za serikali.
Mm.
Tofauti na huku kwetu, si mtu unajenga, kwa sababu kule watu wanajenga sawa, lakini wewe na hela zako ni bilionea.
Mm.
Sio kama sisi Tanzania si raha sana, ni mtu hata kama mtu hauna hela, umepata kiwanja chako 2 milioni 3, umeingia huko Chanika Chanika, si wapi huko Mbondole, umepata kiwanja umejenga, lakini kule hauwezi kufanya vitu kama hivyo hadi wewe una hela.
Mm.
Kwa huko utakodi nyumba itakuwa ya kwako, unaishi miaka na miaka hata hadi unakufa.
Mm.
Sema ndio hivyo, tunalipia kodi. Unajua?
Mm.
Umeona ndugu yangu? Kwa hiyo sasa tukawa tunaishi unyonge. Mwezi wa kwanza tunakaa tunafikiria baharia nini, tumekaa tukaita Dambweni, tunakaa unyonge. Shaona ikafika karibu ya mwaka mpya.
Mm.
Miezi ya mwaka mpya. Kwa hiyo kwa matukio mengi mengi. Kwa mimi kwa jinsi ya unyonge ya jinsi na ule mji nao tukaona da hapa tena kuishi jau.
Mm.
Kwa mwezi tunaloishi tukaamua turudi Johannesburg. Si unajua zile. Kwa hiyo tukafuata na mazingira tukawa tena kule kule kwa mwanzo huko ambapo huko town ambapo matukio mengi mengi huko.
Mm. Mm.
Unajua kwa bora tuishi kule. Sababu siku ajili ya mwaka mpya, sababu kule kwetu kule watu wengi ni maofisa na kama nilivyokuambia ni mabosi na watu ambao wanakaa ndani kwa ni mtu hakuna movement sana tofauti na miji mingine.
Mm.
Kwa hiyo tukahamia huko mjini Johannesburg. Yaani sio mjini na mjini hapo kwa nako kule shamba kijijini a. Yaani kama unavyoona kama movement hizi kama unavyoona Masaki na Kariakoo tofauti.
Mm. Ila kote town.
Kote town, ushaona? Ndio kama vile jinsi ilivyo. Kwa hiyo tukawa tunaishi, tukaendelea biashara ile ya kuuza bangi, ya kuuza unga, nini, michomoko.
Mm.
Sasa kuna sehemu fulani Johannesburg, kuna sehemu ambayo tumeenda kuishi, nakwambia ndugu yangu. Yaani hiyo sehemu Mtanzania pekee yake ndio kaweza kukuza unga. Yaani hiyo sehemu ni mtaa ambao umenyooka ni. Yaani ni mtaa kama uwanja urefu wa uwanja wa mpira hivi, umenyooka hivi.
Mm. Mm.
Si unajua zile.
Mm.
Afu kuna nyumba, sijui mitaa jinsi wanavyoishi. Afu hapo kuna magari hivi yamepaki. Na kwenye magari yote yale yana kamera. Na juu napo kuna kamera, kwa sababu hiyo sehemu yote inaongoza kwa kuuza madawa ya kulevya. Na nyumba zote zinazokaa hapo wengi wanakaa wauni.
Mm.
Usiona?
Kali.
Yes, ulinzi ni mkali. Alafu jifikirie sasa madawa wanauziaje.
Kote kumezungukwa na kamera na watu hawaoni.
Kote kumezunguka na watu wanauza kamera unga na watu waoni. Unajua zile. Kwanza mtu akatoka zake huko cha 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 cha. Yaani hapo natembea simu.
Mm.
Wabongo tena wameita kama michezo ya kibongo bongo kwa kimbia kimbia manyungu. Michezo ya simu. Kwa hiyo kwa michezo hiyo hawana nani wanapiga na simu. Kwa mtu anza kaja huko ukanatembea cha cha cha. Ukaenda kuweka unga kama kwenye majani sababu kuna bustani.
Mm.
Unakirusha pale unakirusha cha. Si unajua zile. Afu mwenyewe unaondoka na safari yako.
Mm.
Unakaa kama dakika 20 hivi. Anakuja huyo mtu ambaye anataka huo mzigo. Naye anakuja pale kisehemu alipoweka ni sehemu tuanza mtu hata mtu akakaa tu hivi pap akatulia kwenye bustani, kwa sababu kule ni sehemu hata maskani sio kama za huku, maskani barabarani tu magari yanapopita mtu nyumba tu watu mnakaa hivi.
Mm.
Na sehemu kibao vijana wengi wanakaa kaa tu wanasikiza muziki, wanaendesha endesha Lasketi zile si unajua zile.
Mm.
Kwa mtu anakuja pale anakaa naye anachukua ule unga, anakuachia pale pale, anaondoka.
Mm.
Na sio eti aseme eti achukue ile hela, eti achukue unga achache ile hela.
Mm.
Huo tena ni ugomvi, afu yeye anaogopa sio kule makundi, yani kule haina masiara.
Mm.
Kwa hiyo anaacha pale hela, anachukua ule unga anaondoka. Kwa hiyo naye unakaa kama dakika kadhaa na sehemu ile unachola umekaa pale, umekaa kwa baba zako naye kule nje umekaa umetulia.
Mm.
Kwa hiyo akiondoka wewe unaona saa yako unaangalia kama dakika 20 na unaivizia ile kamera hapo, maana kamera zinaenda hivi. Kwa hiyo wakati unakuja huku unaivizia ile kamera upande wa huku. Kwa ile kamera inavyogeukea huku, wewe unavuka hapo unakota kidude chako hapa,
Naondoka.
unaendelea na safari. Kama mtu mwingine akitaka naye hivyo hivyo. Ndio jinsi wanavyoziana. Na hapo muda wote mkikaa waziri lazima aingie.
Mm.
Kwa sisi tukawa na mchezo ile, mimi nikaa sijajua sasa mchezo wa kumeza kete. Si unajua? Kwa hiyo nilikuwa nimekaa na wale rafiki zangu wale wengine ambao yani kama unaweza kwa sababu hauwezi ukawa unatembea na unga wote.
Mm. Kumeza kete kivipi?
Unaweza ukawa unatembea na unga kwa sababu kuna kivikete unavifunga kwa kwenye unga. Si unajua zile unakuwa vipo vipo hivi vingi vingi, unaweza kuwa na kete 10.
Mm.
Kwa hiyo kama unapokula mkate au nini tu, unameza kama na maji unakunywa. Sio wana asili yao jinsi ya kutoa.
Mm.
Unaenda